Taarifa kubwa ndani ya nchi ya Burkina Faso ni kwamba hili ni onyo ambalo sasa hivi ndani ya nchi hiyo kwa Rais Ibrahim Traore El Capitano, kapteni mwamba, ni kwamba atakayeweza kubainika na kukutwa na dhahabu, iwe ni gramu ama ni kilogramu ama iwe ni tani, basi ifahamike kwamba kibali awe nacho. Kwa yoyote atakayeweza kukutwa ambaye atakuwa ni ndani ya nchi ya Burkina Faso na kukutwa na dhahabu, yani gold, ambayo nafikiri ni mali ndani ya nchi ya Burkina Faso, na kuweza kubainika kwamba hana kibali chochote, yani kama ni kuna propaganda za uwizi uwizi ama pia ujanja ujanja utakaokuwa unafanyika, basi unaambiwa ni jela miaka 5. Hilo halina pingamizi. Ukisikia hili ni onyo kali, onyo ambalo tayari imeweza kutoka kwa amri ya El Capitano Kapteni Ibrahim Traore kwa yoyote, awe ni mzungu awe ni Mwarabu, yani mtu wa aina yoyote ndani ya nchi ya Burkina Faso akaonekana amekutwa ama katika vipimo ndani ya airport, lakini pia na maeneo mbalimbali ya usafiri, basi endapo katika vipimo vikabaini kwamba kuna dhahabu na dhahabu hiyo pengine kwamba labda hakuna kibali chochote na hakuna pia mkataba wowote ambao pia umeweza kufanyika kuhusiana pia na issue ya gold board, basi kiuhalisia hapo kinachoendelea na kitakachoweza kutokea ni jela ya miaka 5. Haina kuuliza, niyo ni kesi ambayo ni ya moja kwa moja, haina haja ya kujitetea endapo hauna stakabali ama pia vithibitisho ambavyo vitakufanya uweze kuwa na amani na kuwa huru. Sasa nisimalize sana maneno. Kwa upande wako, kwa ushauri wako, maoni yako, unahisi hiyo inaweza ikawa ni jambo zuri kwa nchi ya Burkina Faso na kulinda zaidi nchi ya Burkina Faso kwenda katika mafanikio na kulinda pia rasilimali zao? Sasa nafasi, upeo ni wako na muda ni wako wa kuweza kudondoka kwenye upande wa comment. Ni Hatuboi Media.